1 Corinthians chapter 2 verses 6 through 9.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Yet we do speak wisdom among those who are mature, a wisdom, however, not of this age, nor of the rulers of this age who are passing away.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika.
But we speak God's wisdom in a mystery, the hidden wisdom which God predestined before the ages to our glory.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
The wisdom which none of the rulers of this age has understood.
Hekima ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
For if they had understood it, they would not have crucified the Lord of glory. But just as it is written, things which eye has not seen, and ear has not heard, and which have not entered the heart of man, all that God has prepared for those who love him.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Viewing audiences, this is the sixth session of the Message of the Cross.
Ndugu zangu wapendwa na watazamaji wasikilizaji, hiki ni kipindi cha 6 katika mafundisho Ujumbe wa Msalaba, na kwenye kipindi kilichopita nilioelezea kuhusu ni kwa nini Mungu aliweka mti wa kujua mema na mabaya kwenye bustani ya Eden.
In the last session, I explained to you about why God made the tree of the knowledge of good and evil. I told you that He made it to give man true happiness.
Niliwaambia kwamba Mungu aliweka ule mti pale ndio kwamba mtafutie mwanadamu furaha ya kweli.
If man do not experience unhappiness, they cannot feel happiness either.
Mwanadamu asipokosa furaha hawezi kutambua furaha ya kweli.
Only after they experience sadness, pain, and unhappiness do they realize in their heart the true value of happiness and be thankful that they are happy.
Akishapata majonzi na uchungu, mambo kama hayo, ndiyo anatambua dhamana ya kweli moyoni kuhusu furaha na akashukuru juu ya ile furaha aliyo nayo.
Once somebody's eyes could not see anymore
Wakati mtu amepofuka, amekosa kuona, labda amekula sumu ama ugonjwa fulani akakosa kuona, sasa haoni chochote, kisha baadaye ni muombe na aje kuona.
due to some poisoning. He could not see at all, but soon he came to see upon receiving my prayer. He said that he came to know how tough it is for the blind people.
Mtu kama huyu alikuja akaniambia sasa ndio ameelewa jinsi kuna kuanga na kiza wakati mtu haoni, kuna ugumu wa maisha.
We are not really thankful for being able to see because we can see from the beginning.
Na kwa kweli unajua sisi ambao tunaona hatushukuru hata, kwa sababu tangu mwanzo tuko na kuona.
But those who are blind cannot see this beautiful wall, rainbows, the sun, the moon, and the cloud, and everything.
Lakini mtu ambaye haoni, haezi ona rainbow, haezi ona jua, haezi ona mwezi, haoni mawingu, haoni vitu vyote kwenye mazingira.
How pitiful it is.
Sasa huyo mtu anakuwa na wakati mgumu, wakati mzito.
If you are one of the blind, I hope you will receive the answer to your prayer and come to see within this year.
Na kama uko hapa ama unanisikiliza na uko kipofu, tafadhali endelea kuomba na uje nikuombee ndio kwamba mwaka huu uweze kuona.
We can be thankful for being able to see with a sense of relativity.
Sasa utashukuru sana ukiona kuweza kuona, juu umeshalinganisha kuona na kutoona.
God made and placed the tree of the knowledge of good and evil in Eden
Mungu aliweka mti wa kujua mema na mabaya kwenye bustani ya Eden.
to let man experience relativity, and this tree of knowledge was placed along with the tree of life.
Alitaka mtu apate hali itwayo kilinganishi. Na mti huu wa kujua mema na mabaya ulikuwapo pamoja na mti wa uzima pamoja.
God placed these two kinds of trees that had a relativity and explained to Adam about each tree.
Miti miwili ilikuwa pamoja, na Mungu alimwelezea Adamu kuhusu kila mti.
The tree of life gives eternal life,
Akamwambia, mti wa uzima unakupea uzima wa milele, lakini mti wa kujua mema na mabaya unaleta mauti.
but the tree of the knowledge of good and evil leads to death. God explained what death and its pain are like, and commanded Adam not to eat from it so that he would not suffer that kind of pain.
Mungu alimwelezea maana ya mauti na uchungu wa mauti ni nini, na akamwamuru Adamu asije akala kutoka kwenye mti ule, ndio kwamba asipate uchungu na dhiki zile.
Whether to obey God's command or not was up to Adam's free will, so that he could choose on his own.
Lakini kama atatia makose kutii, Adamu ndiye atachagua, ni hiari yake, shauri yake mwenyewe.
Since Adam did not experience sins and death, he could not fully keep God's explanation in his heart, and he was finally deceived by Satan and ate from the tree of the knowledge.
Na kwa sababu Adam hakupatana na dhambi na mauti, hakuweza kushika maelezo ya Mungu vizuri moyoni. Mwisho akadanganywa na shetani na akala matunda yale ya kujua mema na mabaya.
Some people ask, how could Adam commit a sin since he had no sin at all?
Watu wengine wakauliza, Adam aliwezaje kutenda dhambi na yeye alikuwa hana dhambi?
Isn't it that Adam ate from the tree of knowledge because he had evil?
Si alikula matunda yale kwa sababu alikuwa na uovu ndani yake?
But it is not that Adam ate from the tree because he had evil from the beginning.
Lakini sivyo kwamba ati Adamu alikuwa na uovu ndio maana akakula matunda yale.
He could eat from the tree not because he had evil, but because he had the free will to accept evil.
Adam kula matunda yale sio juu ya uovu, ni juu ya hiari. Alishapewa hiari ya kukubali ama kukataa.
According to his free will, he disobeyed God and ate from the tree.
Na kulingana na hiari yake, chaguo lake, yeye ndiye amechagua aache za Mungu akule matunda aliyokatazwa.
By doing this, evil came into being, and he came to know what evil is.
Na baada ya kula matunda lendi, sasa uovu ukaanza kuwa ndani ya moyo wake, na sasa akaanza kuona uovu ni nini.
Namely, Adam, who knew only good things, came to see what was evil and fleshly also.
Kusema Adam zamani alikuwa anajua ni mazuri peke yake, lakini baada ya kula matunda yale ametambua uovu.
Today, when we look at the process of people getting stained with sins, we can understand how evil came into Adam.
Leo hii ataangalia jinsi watu wanaharibikanga tabia, ndio kuje kuona jinsi uovu uliingia ndani ya Adam.
For example, even a child who frequently hits other children was not born to hit others from the beginning.
Kwa mfano, mtoto ambaye unamuona anapiga-piganga watoto wengine hakuzaliwa na hiyo tabia kupigana kutoka mwanzo.
Of course, since he is born with the original sin, he has the nature of sin.
Lakini ndiyo kuna ile tabia ya asili ya kurithi kwa wazazi, lakini haikuwa imetokea.
But until he made beating others his habit, there needs to be the process of accepting it.
Sasa alipojifundisha hiyo ndio akaikubali.
First, he sees another person beating others and repeats after that person.
Kwanza aliona mtu akipiga mwingine na akaona tena na tena, ndio naye akajaribu apige mtoto mwingine, na yule amepigwa ameanza kulia, huyu mwenye amepigana akaanza kuona kama inapendeza, anairudia tena.
Then he himself hits another child. The one who is beaten begins to cry. He feels it is fun, so he repeats it once again. If he keeps on repeating it, it becomes a habit completely, and he habitually beats other children.
So akiirudia tena na tena, inakuja kuwa ni tabia imemea ndani yake na amezoea kuchapachapa watoto wengine.
It is the same when grown-ups learn drinking and smoking.
Ni vile tu na watu wazima wakijifundisha tabia za sigara na pombe.
They do not know the taste when they first smoke and drink, but as they keep on doing them, they gain the taste of them.
Hajui mwanzo ule ati moshi inaonja aje ama pombe inaonja aje, lakini akiendelea kujizoeza hiyo inamuingia.
If you are a smoker, was cigarette delicious from the beginning?
Mwenye ashaivuta sigara, je, siku ya kwanza ulipoonja moshi ule ulipendeza?
You felt sneezing and coughed, and it didn't feel good? You probably thought, why do people smoke this?
Haikupendeza hata kidogo, na ulikuwa unashindwa hii kitu watu wanaivutanga ya nini?
But because other friends smoke when you are a student, you follow them once and twice.
Lakini juu ulianza kuonjaonja hivyo, kujifundisha moja mbili, ulianza ukaonja, ukazoea ile ladha, ukaipenda ile ladha, ukaingiza ndani yako, na mwisho ikakushika, hauwezi ukajizuia.
Finally, you come to learn the taste. If you develop the habit and learn the taste, then you cannot control yourself. You become addicted.
Addiction.
It's the same with alcohol.
Ni hivyo na pombe tu.
Although alcohol does not really benefit our body, once we drink,
Pombe yenyewe haina ladha ya kusema na haina manufaa kwenye mwili, lakini mtu akiipenda na aanze kuionjaonja kamoja mbili, alafu nasikia kwamba umepoteza akili yako, unaanza kuongea bure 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 hivi, inakufikia mali na kushika mpaka uwezi ukajitoa ndani ile pombe, mwili umedhoofika, uko na hatari ya magonjwa hivi na vile.
and we drink twice, then we begin to talk a lot, and finally, we become addicted. You may even get into a stage where you cannot control yourself. Your body also becomes weakened and there are many bad effects. As they continue to take those things, they cannot quit and they get addicted to them.
Ukiendelea kuchukua vitu kama hizi zinakulemea, addiction.
It is the same with those who speak bad words or those who easily get angry.
Ndivyo na kuongea maneno ya ovyo ovyo na hasira hasira.
If you curse once or twice, you feel fun.
Unaona tabia umetukana mara ya kwanza una feel ni vizuri, ni raha.
You have to do it again and again. And finally, you curse a lot. Till you don't even know you are cursing.
Alafu inafikia mahali wazoea mpaka hata umetukana mtu hautajua.
I don't know about the worldly things, but sometimes I can see those things.
Unajua kuna dhambi kama hizo. Mimi mambo ya dunia mengi sinanga, nasikiaga tu watu wakisema na huwa nashangaa sana.
I hear those things, and they are so surprising. Before the opening of our church in early 80s and in 70s, bad words were different from today.
Unaona mbele hata tufungue kanisa miaka ya 1980s na 1970s, zamani hizo kulikuwa tofauti na zamani za leo.
Even between close friends, they begin with curse and end with curse.
Hata marafiki wenyewe hawakuwa wanaongea matusi ovyo ovyo kama leo. Leo hii wanaanza maneno ya matusi, wanamaliza na matusi, na unashindwa ni nini.
It's helpful if I actually say those words with you. But I cannot say it with my lips. I never practice them.
Mengine hata siwezi nikataja hapa juu mimi sijajizoeza kuongea vitu kama hivyo.
But anyway, they begin with bad words and end with bad words.
Lakini mtu akikutana ni matusi kwanza, lugha mbaya, na wamalize na lugha mbaya.
The same goes for lying. If you lie once or twice and cheat others, maybe you feel fun.
Uongo ni vile vile. Ukijizoeza ka uongo kamoja leo kesho hivi, itaanza kukufurahisha kuona unajitoanga kwenye ngori kuhusu na uongo.
You lie again following your own benefit. Then it becomes a habit, and you don't even realize that you're lying.
Na haina manufaa. Kidogo kidogo umeizoea. Kidogo kidogo hautambui hata kama umekuwa ukidanganya.
So if somebody tells you not to lie, you ask back, when did I lie?
Sasa mtu akuja kwambie we nani acha uongo, namuuliza uongo gani?
You have lies in all your words, but you don't even realize it.
Uongo ni maneno yote ambayo uliona hata utambui kama uko muongo.
If you are one of these people, please make up your mind not to tell a lie ever again.
Ukiwa mtu ambaye ameshikwa na tabia kama hizo, tafadhali jirekebishe na uache tabia kama hizo na uongo.
It's the same with getting angry and upset.
Unaona mtu wa kukasirika ni tabia kama hizo tu.
If you get upset once and twice, it becomes more and more frequent.
Mtu wa kukasirika akipendelea kukasirika mara moja mbili, anajizoeza ile.
Finally, you become a man who gets often upset.
Mwisho anakuwa ni mtu wa hasira, wazimu.
It's same with getting angry. When you get angry, if somebody tells you why you are getting angry, then you answer, when did I get angry?
Kukasirika si vizuri. Mtu akuulize, mbona unakasirika bure na nini? Unamuuliza, nimekasirika kweli?
Or you say, I didn't get angry, but just talked in a little bit loud voice because the other person has done something that cannot be understood at all.
Sijakasirika. Sijakasirika. Huyu jamaa angalia ndiye amefanya hii makosa na mimi siwezi vumilia, ndio namwambia. Siwezi muelewa huyu jamaa.
So I cannot but get angry. So you interpret in favor of yourself and talk that way.
Na juu siwezi, sina sio kukasirika, lakini angalia vile amefanya hata wewe. Yaani unaanza kujitetea. Hasira unaifunikia, unajitetea.
But in the eyes of those who do not get angry at all, how hard it is.
Mwenye amekuona, mwenye hajakasirika anaona of course umekasirika.
How hard it is to get angry and get upset all the time.
Wewe una hasira inaonekana wazi, unasema uh-uh.
You should also know that if you get angry often, you get ugly wrinkles on your face too.
Ukisha anza kukasirika ujue hata uso utakunjana kunjana, utazeeka mapema.
If you do not get upset or angry, do not curse, then you can become a holy child of God.
Acha matusi, acha hasira, we takasika, we mtoto wa Mungu anayefaa.
They keep on accepting sins in them, so Those sins are planted in their heart as their own.
Ukianza kupendelea dhambi hivi na kuzibembeleza, zinapandwa moyoni na kuwa ni tabia yako.
Viewing audiences, what was the result of man accepting the temptation of the serpent and eating from the tree of the knowledge?
Nani msikilizaji wangu na mtazamaji, matokeo ya mtu kukubali uongo wa adui ama kushawishiwa na adui ni kula matunda ya kujua mema na mabaya ilikuwaje?
As God said, you will surely die. They had to face death. Namely, their spirit died.
Matokeo ni kufa, kama Mungu alivyowaambia, roho zao zilikufa, yani mawasiliano kati yao na Mungu yalikatika na wakafanyika kuwa watumishi wa adui Ibilisi Shetani.
Their communication with God was disconnected, and they became a servant of the enemy devil and Satan. Romans chapter 6 verse 16 says, Don't you know that when you offer yourselves to someone to obey him as slaves, you are slaves to the one whom you obey, whether you are slaves to sin, which leads to death, or to obedience, which leads to righteousness?
Ni vile Warumi 6:16 imesema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao nini? Haki.
Whether you are slaves to sin, which leads to death, if you obey sin, you are obeying the enemy devil, who is the ruler of sins.
Ukifanyika mtumwa wa dhambi, dhambi inaleta mauti. Ukishikwa na dhambi, unatii Ibilisi adui na anatawala dhambi, matokeo ni mauti, jehanamu.
Therefore, the result is death, which is hell, or to obedience, which leads to righteousness.
Ama kama utafuata utiifu uletao haki, ukitii Mungu na Bwana utapata haki, itakutakasa.
If you obey God and the Lord, you'll finally reach righteousness and become sanctified. By reaching righteousness, we'll gain eternal life in the kingdom of heaven.
Na ukifikia utakaso utapata uzima wa milele na kuingia mbinguni.
As said, Adam obeyed sin, so he became the servant of the enemy devil, the ruler of the power of darkness.
Kama ambavyo maandiko yamesema, Adam alitii za dhambi, ndio akafanyika mtumwa wa Ibilisi adui, ambaye ni kiongozi mtawala wa gizani.
By doing this, Adam handed over all his authority to the enemy devil.
Hivi Adam alijiuza akajipeana yeye na mamlaka yake wawe mikononi mwa yule mwovu adui.
Genesis chapter 1 verse 28 says, God blessed them and said to them,
Mwanzo 1:28 inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, yaani anawaambia Adam na Eva, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
namely Adam and Eve, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground. As said, the first man Adam had the authority to rule over everything.
Vyenye imesema hapa, mtu wa kwanza Adam alipewa mamlaka ya kumiliki vitu vyote.
But since Adam became a servant of the enemy devil, his authority and glory as the Lord of all creation was handed over to the enemy devil.
Lakini juu Adam alishafanyika kuwa mtumwa wa yule ibilisi adui, mamlaka yake na utukufu wake kama Bwana wa viumbe vyote alinyang'anywa, akapokonywa, zikapewa ibilisi adui.
You can find this fact in Luke chapter 4 verse 6.
Luka 4:6 imeandika, Ibilisi akamwambia Yesu, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake.
The devil told Jesus as it was showing him all the kingdoms of the world. And he said to him, I, namely the devil, will give you, Jesus, all their authority and splendor, namely the authority of the devil.
Yaani nitakupa. Ibilisi ampe Yesu enzi na fahari zote za dunia,
For it has been given to me, and I can give it to anyone I want to.
kwa sababu imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
God did not give this authority to the devil from the beginning, but somebody else handed it over to the devil.
Mungu hakumpa Ibilisi mamlaka yale tangu mwanzo, lakini ilipeanwa kwake.
Let's say you gave me a certain book, and now it is my book.
Tuseme umenipa kitabu na kile kitabu tuseme ni Biblia, naweza mpea yeyote nitakaye,
I can give it to anyone I want to. Because it's mine now.
sababu umenipa chenyewe ni changu.
So it says, for it has been given to me, and I can give it to anyone I want to.
Sasa inasemaje? Imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Satan was tempting Jesus by saying if Jesus bowed before him, he would give his authority to Jesus.
Shetani alikuwa anamjaribu Yesu kwamba Yesu amsujudie ndio mpatie fahari na enzi zote za dunia.
The devil did not have all the authority and splendor of all the kingdoms of the world from the beginning, but it had been given to him, namely, it was handed over to him from Adam.
Ibilisi hakuwa na mamlaka na utukufu wote huu wa dunia tangu mwanzo, lakini tazama, anasema imo mikononi mwake, yani amepewa kutoka kwa Adamu.
God gave that authority to Adam, and Adam lost it to the devil.
Mungu alimbariki Adam mamlaka yale, lakini Adam akapeana kwa Ibilisi.
The enemy devil who received the authority to rule over all creation made mankind stained with more and more sins and evil since they became servants of sin after Adam's disobedience.
Ibilisi alipata mamlaka ya kutawala hivi na akafanya mwanadamu apotoke zaidi katika dhambi na uovu, na mtu akawa ni mtumwa wa dhambi. Kwa sababu gani? Adam alianza na makosa, vizazi vikapita, mioyo ya watu ikazidi kuwa mbovu, na dunia ikajawa na dhambi zaidi na zaidi.
As the generations passed, people's heart became more and more evil, and the world became filled with sins more and more. Those who live in sins like this, the enemy devil brings about poverty, disasters, tears, sorrow, and pain.
Wanaoishi katika dhambi hivi, Ibilisi adui waletea umaskini, majanga mbalimbali, machozi, uchungu, dhiki, na mwisho wanawatupa motoni kwa jehanamu, kwenye mauti ya milele.
And finally, he leads them to hell, the eternal death. This world is getting filled with more and more sins as time goes.
Dunia hii inazidi kuchafuka kama vile wakati unaendelea.
Viewing audiences.
Watazamaji na wasikilizaji, mtu atafanya nini sasa basi?
Now, what should man do? Do they have to be servants of the enemy devil for their entire life and finally go to hell?
Je, mtu atabaki kuwa mtumwa wa Ibilisi adui milele yake yote na kwenda jehanamu?
If God was to let man fall into hell, he, knowing everything, did not have to create them in the first
Mungu kama kwa kweli alitaka watu waende jehanamu, na yeye tunasema ni anajua yote, Hakukuwa na haja basi ya kumuumba mtu kwanza.
Also, he did not have to place the tree of the knowledge of good and evil to let man experience the relativity.
Mungu hakuwa na haja ya kuweka mtu wa kujua mema na mabaya na kufanya mtu apatane na maisha yenye kilinganishi. Ha?
The will of God in creating man is to lead them to the eternal kingdom of heaven after they receive the cultivation and experience the relativity.
Mapenzi ya Mungu kumuumba mtu ilikuwa ni kumuongoza afike kwenye ufalme wa mbinguni milele, apatane na maisha ya mwanadamu kukuzwa hapa duniani kwa kilinganishi.
But even though we experience the relativity, we cannot go into the kingdom of heaven being servants of sin.
Lakini hata kupewa kilinganishi hiki hatuingii mbinguni juu ya hiyo.
Because God had known that Adam would eat from the tree of the knowledge of good and evil even before he planned the cultivation of the mankind.
Mungu alijua Adamu atakula matunda ya kujua mema na mabaya hata kabla apange kumuumba mtu.
He also prepared a way from the beginning to save mankind who would fall into sin.
Lakini Mungu akawa ametayarisha njia ya wokovu kwa mwanadamu huyu ambaye najua atakwenda kutenda dhambi, na Mungu akatayarisha njia ile ni Yesu Kristo.
That way is our Lord Jesus Christ. I hope you will certainly understand about Jesus Christ, who is the way of salvation through this message.
Naomba uelewe vizuri kuhusu Yesu Kristo ambaye ni njia ya wokovu. Saidika katika ujumbe huu.
I pray in the name of the Lord that you will accept the Lord and reach the heavenly kingdom.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba ukamkubali Bwana na ufike mbinguni.
Dear brothers and sisters,
Ndugu zanguni na dada zangu mlio katika Kristo, je, mwanadamu aliyefanyika kuwa mwenye dhambi atapata wokovu aje?
how can mankind who became sinners due to their sins receive salvation? Moreover, men are born in sin, eat, live, learn, study, and grow up in sins.
Na huyu mtu amezaliwa katika dhambi kwanza, anaishi, anakula, ana kila kitu amefanya, maisha yake yamezungukwa na dhambi, atafanyaje?
Since God is able to do anything,
Mungu anaweza kila kitu.
can He just forgive all sinners unconditionally, destroy the enemy devil, and save us?
Nikuulize, atasamehe wenye dhambi tu just kuwasamehe na mmalize ibilisi adui ndio atuokoe tu?
Then there is no need of human cultivation.
Kama ni hivyo basi Mungu hakuwa na haja ya kutuleta duniani.
God is God of love, and at the same time, God of justice.
Mungu najua ni Mungu wa upendo, lakini bado ni Mungu wa haki.
He does everything according to the law and rules of the spiritual realm.
Anafanya vitu vyote kulingana na sheria na kanuni za rohoni.
Forgiving sinners and saving them must be done according to the justice correctly.
Atasamehe mwenye dhambi, atamuokoa mwenye dhambi ndiyo, lakini ifanyike kulingana na haki.
To save the mankind within the justice, Jesus had to die on the cross.
Kuokoa mwanadamu kwa haki hivi, ilibidi Yesu akufe msalabani,
By letting Jesus take our sins on behalf of us, God let us receive forgiveness and enter into heavenly kingdom.
na Yesu akachukua mzigo wa dhambi zetu. Basi nasi tupokee msamaha na kibali cha kwenda mbinguni.
If God is love and He has no justice, all the order of this world will collapse.
Kama Mungu ni upendo na hana haki, taratibu zote za dunia zingekuwa zimeshaharibika.
There'll be no free will.
Kama hakuna hiari ni ya nini basi?
What would happen if God does not have justice?
Mungu kama hana haki,
I can just line you up and pray for your blessings with my hands on you.
kama Mungu hana haki, naweza pigisha mstari hapa niwaombee wagonjwa wote, mkipona, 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 mkibarikiwa, mkibarikiwa, mkibarikiwa.
I can just pray for your blessings to have more than 1,000, 5,000, or even $10,000 of tithe.
Hata mpate madola, maelfu za dola za fungu la 10, naweza wafanya hivyo.
Then the blessings will come. But is it the justice of God?
Baraka zitakuja kabisa kabisa, lakini hiyo si haki ya Mungu.
If you are sick, I can just line you up and pray for you to be healed.
Ukigonjeka niwapigisha mstari niwaombee nyinyi wote mpone.
And if all of you are healed, is that love? Is that justice?
Mkipona kuna upendo pale kweli, kuna haki pale kweli.
God gives you blessings when you raise your vessel to receive blessings.
Mungu anakupea baraka, lakini wakati chombo chako kimekuwa tayari kupokea ile baraka, Mungu atakuponya wakati kuta za dhambi zimebomolewa na imani imetimia kiwango cha kupona vile, na upokee maombi kulingana na hiyo imani.
He heals you when your wall of sins is torn down and your faith is great enough to be healed. And when you receive prayer according to your faith, God works on you. This is justice.
Bas, hiyo ndiyo itwayo haki.
This is also human cultivation. If you just receive blessings as you like, and if you just get healed just by praying, meaning there is no justice, everybody will come to this church.
Na hiyo ndiyo njia ya kukuza mwanadamu duniani apate baraka katika maisha yake. Ukapona tu juu umeombewa nani, hakutakuwa na haki. Kila mtu atataka kuja kanisani hapa na kila mtu atataka apokee maombi ya kubarikiwa na kupona.
Everybody will receive prayer and blessings. And if everybody goes to heaven like that, there is no purpose for God to conduct the human cultivation.
Na kama watu wote wataenda mbinguni kwa njia hiyo, hakukuwa na haja ya Mungu kuleta wanadamu duniani.
He cannot gain any true son or daughter.
Hatapata watoto wa kweli, hatapata mtu wa kweli ambaye anampenda kwa imani ya kweli, hatapata mtu ambaye ameondoa dhambi ndani yake.
He cannot gain any true child who has true faith and who has cast off evil and become sanctified. As said, the wages of sin is death.
Imeandika vizuri kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Jesus took the punishment of death by taking the cross to pay the wages of sin for the sinners.
Yesu alichukua adhabu ile ya mauti msalabani ndio agharamike juu ya wenye dhambi hawa.
When we believe in this fact and accept Jesus as our Savior, we will be justified by that faith.
Tukiamini hivi na tukubali kwamba Yesu ni Mwokozi wetu, tunahesabiwa haki kwa hiyo imani, na utaokolewa usipate mauti hii juu utapata msamaha kwa damu ya Yesu, na ibilisi adui hawata kucontrol, hawatakumiliki wewe ambaye umefanyika ni mtoto wa Mungu kwa kuokoka hii ya Yesu.
We can escape from the punishment of death by receiving forgiveness through the blood of Jesus. And the enemy devil can no more control those who have become children of God by accepting the Lord. Then you do not have to live in disasters, tests, or trials, but in blessings as children of God.
Na kwa hivyo umeokoka, hautahitaji majaribio na shida na mambo kama hayo. Utapata baraka za Mungu tu.
And those who do not believe in this fact ask, why do we receive salvation only by believing in Jesus Christ?
Wale ambao hawaamini hii wanajiulizanga, kwa nini wokovu ni wa Yesu Kristo peke yake?
Those who have this kind of doubt, please listen carefully.
Watu ambao wanakuanga na mashaka, nataka wasikilize vizuri sasa.
They say, there are many religions, and why is it that Jesus is the only Savior?
Wanasema kuko na imani tofauti duniani, mbona hii ya Yesu ndio mnasema ni ya Mwokozi pekee?
And why there is salvation only in Christianity?
Na kwa nini mnasema Ukristo ndio kuna wokovu peke yake?
Ni vizuri uelewe maandiko matakatifu ya Matendo ya Mitume 4:12 nasema aje? Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mungu anasema hajapeana jina lingine la wokovu. Jina limepeanwa moja tu la Yesu Kristo. Hakuna mwingine ila Yesu ndiye anaweza kuwa mwokozi. Tukimpokea Yesu na tumwamini, basi bila hiyo hatuna wokovu. Kwa nini ni Yesu tu ati ndiye mwokozi? Nani hii inalingana na kanuni za ulimwengu wa roho. Kama vile duniani kuko na katiba, kuko na katiba za rohoni vile vile. Mwanadamu akiangukia mauti ama mwanadamu akipokea msamaha na wokovu zitafanyika kulingana na kanuni na sheria za rohoni. Sababu ya mwanadamu kuingia kwenye njia ya mauti baada ya Adamu kutenda dhambi ni kwa sababu kuna sheria ya roho isemayo mshahara wa dhambi ni mauti. Adam kufanyika mtumwa wa Ibilisi juu alitenda dhambi ya ilikuwa ni kuingia na sheria isemayo ukitii mtu kama mtumwa, ujitoe kwake kama mtumwa, utakuwa mtumwa kwake unayemtii. Na kama mtu atafunguliwa kwenye kifungo cha mauti na apate wokovu, itatendeka kulingana na sheria za rohoni. Sasa huyu mtu mwenye dhambi atapataje wokovu? Atapataje msamaha? Hii utapata kwenye Biblia. Na kwenye Biblia kuna sheria ya wokovu. Sheria moja inaitwa sheria ya ukombozi wa nchi. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 23 mpaka 25 inasema, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, yaani nchi ni ya Mungu. Maana ninyi ni wageni na wasafiri kwangu. Nyumbani kwetu asili ni mbinguni, huko ndiko baba yetu anaishi, na sisi ni wasafiri na wageni. Nanyi katika nchi yenu, katika miliki yenu, mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mashamba. Kama nduguyo amekuwa maskini na akauza sehemu ya miliki yake ama shamba lake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye. Hii ni sheria kwenye Biblia inayohusu kuuza na kununua mashamba ndani ya Israeli. Na hii sio ya mashamba tu peke yake ya Israeli, ni sheria inayohusu wanadamu ambao wametengenezwa kutokana na udongo wa ardhi. Mungu aligawanyishia Waisraeli nchi ya Kanaani kuwa milki yao kulingana na kabila zao na nyumba zao, lakini nchi ni ya Mungu asili. Kwa hivyo hakuna vile mtu amepewa nchi alifaa kuiuza, na kama itabidi auze juu ya umaskini, jamaa yake aliye karibu na yeye ndiye alikuwa analipa deni lile na anamkombolea shamba. Kwa kawaida huku duniani, ukishauza shamba, haki zote za shamba lile ni la mwenye amenunua, na huyu mwenye kununua akakubali kukurudishia shamba ni bahati kubwa. Lakini mwenye amenunua kama hataki kuliuza tena, basi imeenda ikiendaga. Mwenye amenunua kama hataki kuuza hata mara mbili ya zile fedha, basi sheria ya Israeli inasema mwenye alinunua kama hataki kuuza tena, itabidi arudishe tu wakati jamaa wa yule mtu mwenye aliuza atakuja. Sheria ya ukombozi wa mashamba ilifungua pia njia ya wokovu wa wanadamu, kwa sababu sheria ya mashamba na nchi hii ni ya Mungu. Nimekwambia inahusu wanadamu ambao wametengenezwa kutoka kwenye udongo wa ardhi. Mwanzo 3:19 ikasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula, wewe Adamu utapata chakula kwa jasho la uso wako hata utakaporudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi, nawe mavumbini utarudi.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television. Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world. Give each of them the faith by which they can believe and drive out all the power of negative thoughts and doubts. Drive out all trials and sufferings.
Scorched by the fire of the Holy Spirit and cleansed with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
오장육 각종 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서. 창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치 병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 경건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 허리염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well.
노경은 눈을 뜨며 희머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits, be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군의 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정 일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만나노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라, 간증하는 일들이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.